Yes, mtazamaji wa Ayoma TV, karibu tena ndani ya Lindi, karibu Ilulu. Kama unavyoweza kuona nikiwa na bi mkubwa hapa, atatueleza yeye shabiki wa timu gani na amejipangaje siku ya kesho kwenda kufanya jambo aise. Bi mkubwa, kwanza habari yako?
Safi, salama.
Salama, kwema?
Kwema, sijui wewe.
Safi. Timu gani wewe?
Mi timu ya Simba.
Simba. Lia lia.
Simba.
Ndani ya Simba kuna wachezaji gani ambao unawafahamu mule ndani? Namungo, mchezo mkubwa huu, kibarua kizito kwa Simba. Simba unaona ikienda kupata matokeo dhidi ya Namungo
Itapata matokeo mazuri, tunafunga bao 3-0.
Bao 3-0, kwamba Namungo amesimama eh?
Ndiyo, bila wamesimama hawana issue na Mungu kwetu sisi, kwa sababu sisi timu ya kimataifa tumefika Afrika Kusini, tumecheza na timu kubwa sana. Kwa hiyo tunajiamini katika mchezo wa kesho wa Ilulu.
Ndio.
Tunajua tunashinda, tunawapa wana Simba imara kabisa na tunakuwapo imara na tutaendelea kucheza wana Simba wote kufurahia kesho.
Lakini zile ndoto za ubingwa safari hii tayari Yanga amekuacha kwa pointi nyingi sana. Unaona Simba ikienda kufanya kitu na kurejea kwenye nafasi ya kutetea ubingwa?
Inawezekana itatetea ubingwa kwa sababu Simba timu bora inacheza kwa viwango.
Ndio.
Inaweza sisi tukashinda tu, tukaenda ligi kuu tukawa wachezaji bora vizuri sana.
Naam, na Simba mara zote iwapo kwenye dimba la Ilulu ikiwa imekutembelea jirani kabisa na ulipo, ni wachezaji gani ambao huwa unapendelea ama unatamani zaidi kuwaona ndani ya uwanja?
Melson Mkude.
Ndio.
Melson Mkude nawapenda sana kuwaona.
Ongea sasa na Morrison na Mkude wanakutazama hivi sasa.
Haya. Habari yako Melson?
Una kipi cha kumweleza Morrison?
Nasema Melson kesho uoneshe uwanja wa Ilulu hao wana Namungo watoke mbele kabisa, sisi ndo wenyewe Lindi mjini hapa tunakushangilieni wana Simba. Hao Namungo sisi hatuwajui, tunajua Simba ndo timu bora.
Pia
Inafika hadi Afrika Kusini.
si unajua Mkude naye wa nyumbani huko.
Ndio hivyo tunamkaribisha na Mkude.
Ongea na Mkude sasa kwa cha nyumbani kile. Ongea na Mkude, unamwambia nini Mkude?
Buli mwamanganya mwe jojo jojo jiji mshla.
Ndio.
Karibu Mkude Lindi. Sisi ndo wana Lindi, tunakukaribisha. Timu yetu ya Simba iko imara, kesho Namungo kwisha kabisa.
Ai. Kwamba Namungo anaenda kukalia chuma ngapi kesho?
Anakalia chuma tatu na anakwenda kwa Ruangwa kabisa hapa. No kabisa, no problem.
Ai.
Okay.
Chuma tatu kama kasimama.
Kama kasimama, sisi tuko imara, timu kubwa yetu, tumefika hadi Afrika Kusini, tuko mbele na Simba yetu.
Ile
Kwa hiyo tunawakaribisha wana Simba kesho Ilulu, tushangilie kwa sana.
kuna wachezaji ambao huwa unahofia ndani ya Namungo.
Hakuna, hatumjui, hakuna kabisa, hakuna Mkude. Tunawapiga hivi hivi, wako chali kabisa.
Na muongea na mashabiki wenzako wa Simba sasa, waongea nao kwa lugha ya nyumbani. Mashabiki wa Simba wanakutazama hivi sasa.
Wananitazama mashabiki wa Simba.
Ndio.
Jojo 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 mushila.
Ndio. Tazama huko.
Okay, thank you. Nimekwama.
Ai, cha nyumbani kinakutokaje tena bi mkubwa?
Si unajua wanani wengine hatuongee nani.
Basi wakaribishe wana Simba kwenye uwanja wa Ilulu, wakaribishe Lindi, waambie kwamba mnaenda kushinda goli 3, watoe hofu, waondoe mashaka.
Karibuni sana wachezaji wa Simba, tunakukaribisheni hapa ndo nyumbani Simba, karibuni, tunakungojea.
Mimi nataka uwakaribishe kwa cha nyumbani.
Tunawakaribisha kwa hata kwa Kiswahili, kwa lugha ya nyumbani. Si nimesema jojo jojo jimushila, karibu mgeni.
Tazama huku.
Karibu Lindi, hapa ndo nyumbani, karibu kabisa. Kesho bao 3 Namungo analala chali bila aibu.
Wala shukrani sana.